السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Akhwani fillah, bado tuko katika kuangazia jinsi ya kuswali swala za usiku, nayo ni qiyamul layl. Katika kuangazia ibada hizi swala za usiku, tulieleza ya kuwa ni vizuri mtu amujue umuhimu na fadla ya kuswali hizi swala, kisha baadaye tutaingia katika kufafanua jinsi Rasul alivyokuwa akiswali swala hizi ili tuweze kuiga. Katika umuhimu wenye kuonesha kwamba ibada hii ya swala za usiku ni muhimu ni ahadith ambazo zilizoangazia umuhimu za hizi swala za usiku. Na swala za usiku tukusudia qiyamul layl, swala inayoswali za sunna baada salati al-isha mpaka kabla adhana ya alfajiri. Tulieleza kwamba ibada hii adhimu Rasul sallallahu alaihi wasallam alifanya alipokuwa Makka, na ni katika ibada ya kwanza aliamrishwa afanye, ya ayuhal mudaththir qum al-layla ya ayuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil al-Qur'ana tartila. Na alipoingia Madina, katika ibada ya kwanza aliwaamrisha wenyeji wa Madina wafanye ni ibada nne. Maneno ya kwanza aliyazungumza akiwa Madina, ya ayuha nnas afshu salam wa at'imu ta'am wasilu arham, na ya mwisho wasallu bil-laili wan-nasu niyam. Kwa hivyo hii ni ibada muhimu kiasi cha kuwa Makka alipochaguliwa kuwa mtume akaambiwa ya ayuha muzammil. Alipoingia Madina, the first thing aliwaambia swalini swala za usiku. Katika kuonesha umuhimu wa ibada hii na namna ilivyokuwa na athari katika maisha ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza, japokuwa hii ni ibada ya siri, mtu atakana aswali nyumbani na watu hawafai kujua ibada zako za siri, ila Ar-Rasul akatuhimiza ibada hii, unaposwali swala za usiku utaswali ukiwa chumbani mwako, utaswali nyumbani usiku, labda in your own bedroom, lakini hakikisha umwamshe mke wako pia aswali. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ameeleza hali ya wawili walioana, mume na mke walioana, ambao wanaokuwa ni wenye kuswali swala za usiku. Mmoja akiamka kabla mwenzake yomwamsha, enuka tuswali swala za usiku. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza sababu ya Allah kuleta rahma katika ndoa, na sisi tunajua umuhimu wa ndoa, na ndoa Mwenyezi Mungu amejalia kwamba kuna utulivu na kuna mapenzi na kuna rahma. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah akasema nikajalia baina mume na mke ambao hawajuani, basi Allah anajalia kuna mawadda, kuna mapenzi, wanapendana na kuna rahma inapatikana. Hasa katika sababu ya Allah kuleta rahma baina wawili walioana ni kwamba wanamshana kuswali swala za usiku. Asema sallallahu alayhi wasallam, rahimallahu rajulan qama min al-layli fasalla, rahma ya Allah iko juu ya mwanamme ambaye aliamka usiku akaswali. Hakuswali peke yake, wa aiqadha mraata, akamwamsha mke wake, akamwamsha mke wake. Fa in abat, na mke akisema na usingizi, na uchovu, au saa zingine naweza kwambia na janaba, sio na wewe ndio sababu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fa in abat, akakataa, nadhaha fi wajhiha alma, akachukua maji akampanguza mke wake, ambaye haya, toa, amka kutoka usingizi, twende, wambembeleza. Yani si uchukue ndoo umwagie kwa hasira eh? Kwa sababu hizi swala za lazima alfajiri labda, lakini hizi ni swala za usiku. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fa in abat, mke akiwa ni mvivu mvivu hataki, nadhaha fi wajhiha alma, akachukua maji akamwagia kwa uso wake, yani kimapenzi, with love, si kwa ajili, si kwa kama unamuamsha mtu aliyekukosea. Kisha saa zingine mwanamke yeye ndo ana nishati, wewe una usingizi. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema rahimallahu mra'atan, rahma ya Allah iko juu ya mwanamke ambaye qamat min al-layli fasallat, mwanamke ambaye aliamka swala za usiku, aliamka usiku fasallat, akaswali swala za usiku, wa aiqadhat zawjaha, akamwamsha mume wake. Fa in aba, na mume wake akikataa, nadhahat fi wajhihi alma, akachukua maji akamwagia mwagia kidogo kwa mumewe, ili apate kwa uso wa mume wake, ili apate kumchangamsha wamke swala za usiku. Sasa ibada hii ni ibada adhim, Na imeitwa salatu al-layl kwa sababu tuswali swala za usiku, na hii ni katika ibada za siri ambayo watu hawafai kujua, ila Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema rahma ya Allah itashukia katika ndoa ya wawili ambao mume amka usiku aswali na yomuhimiza mke wake aswali. Akiona mke ni mvivu, yomchangamsha kwa maneno mazuri, mwakubaliana kabla hamjalala, waonaje tuswali usiku? Sawa sawa. Sasa madamu mshakubaliana, ikifika ukiswali swala za usiku, yeye akiona uvivu wamwagia maji kwa uso wake, yani wakufir dini sawa, chukua maji kwa uso wake. Na ikiwa mwanamke atamka mapema aswali, na yeye pia mfanye hivyo mume wake. Ni vizuri watu wakubaliane. Sasa hii ibada adhim ni katika sababu kubwa ya Allah kuleta rahma katika ndoa. Nachukua mfano huu, maisha yako hautawahi kuona wawili wanaoana ambao wamechukiana ikiwa wanaswali swala za usiku pamoja. Haiwezekani, it will never happen. Rahma ya Allah itamfikia mwanamke huyo na rahma ya Allah itamfikia mwanamume huyo, lakini ikiwa hawa wawili sasa, we have a bigger problem. Wacha qiyamul layl, tuna shida wawili walioana hawaswali salati alfajr. Sasa rahma itakuja namna gani? Kwa hivyo hii ni katika ibada adhimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia. Na siku mwanamme na mwanamke wakiamka kuswali swala za usiku kwa pamoja, mume na mke wameoana, mwanamke akamka mapema akaswali akamwamsha mume wake, au mwanamume ameamka mapema aliposwali akamwamsha mke wake, hii ni katika sababu ya wao kupata thawabu kubwa. Asema sallallahu alayhi wasallam, hadith ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akhrajahu Abu Daud, na ile hadithi ya kwanza pia akhrajahu Abu Daud, na hii hadithi ya pili ni Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema, na pia ni hadithi ya Abi Huraira qala, wawili wasema walimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man istayqadha min al-layl wa ayqadha imra'atahu fasallaya rak'atayn jami'an. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anayeamka usiku akamwamsha mke wake, fasallaya, hawa wawili wakaswali rak'atayn jami'an, hawa wawili wakaswali hata kama ni raka mbili, hata kama ni raka mbili. Asema sallallahu alaihi wasallam, kutiba, hawa wawili wataandikwa kwa Mwenyezi Mungu kule juu mbinguni, minadh-dhakirina Allaha kathiran wadhakirat, hawa wataingizwa katika kundi ambao wanaomtaja Allah kwa wingi, na hao ambao wanaomtaja Allah kwa wingi, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Allah amewaandalia msamaha na malipo makubwa. Kwa hivyo huyu ambaye anayeamka na mke wake usiku, wameahidiwa duniani kuna khairi watapata na akhira kuna khairi watapata. Duniani rahma za Allah zitawafikia, na vile alivyosema Mwenyezi Mungu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Amma al-akhira, wakiamka hawa wawili pamoja, mume na mke, wanamshana kuswali swala za usiku, Allah asema wataingia katika dhakirina Allaha kathiran wadhakirat, ni wale ambao wanaomtaja Allah kwa wingi wake na wanaume. Na hawa malipo yao imetajwa katika Suratul Ahzab katika aya innal muslimina wal muslimat mpaka mwisho, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Zawadi ya pili, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Kesho akhira wakisimama mbele ya Allah, mume na mke, mwanzo Allah atawasamehe madhambi zao. Ikiwa wamesamehewa madhambi zao, what does that mean? Hawaingizwi ndani ya moto wa Jahannam, kwa sababu hakuna sababu ya kuingizwa. Watu huingizwa ndani ya moto wa Jahannam kwa sababu ya madhambi. Hasa madhambi Allah ashawafutia. Tena a'adda Allahu lahum maghfiratan, la pili wa ajran adhima, na malipo makubwa. Kwa hivyo namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni katika wale ambao tutasimamisha swala hii usiku, swala ya usiku pamoja na wake zetu. Tayib. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali swala hizi mpaka Aisha radhiallahu anha akawa na huruma naye. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali mpaka miguu ya kifura. Na sisi kama tuna watu wazima nyumbani, watu wazee ama wazazi, utaona miguu inafura sana, miguu inafura mpaka tunasema imeingia maji, mpaka wanavishwa zile socks za kuzuia pressure ile miguu ipungue. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali mpaka maguu ya fura. Aisha radhiallahu anha asema anna nabiyya sallallahu, hadith iko katika Sahih al-Bukhari, asema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu min al-layl hatta yatafattaru qadamahu.
Alikuwa akisimama mpaka maguu yake mawili yakivimba, yakifura. Faqalat Aisha, ar-Rasul akaulizwa na Aisha, lima tasna'u hadha ya Rasul Allah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini wafanya hivi kuswali usiku mpaka maguu yako yanavimba na kufura? Why do you do this? Waqad, na you have no reason ya kusimama. Sisi tukiswali tuogopa tuwe ni wenye kufanya, tumefanya madhambi, tuogopa madhambi zetu. Ama wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, na wewe Allah amekufutia madhambi yako yote yaliyopita na yatakayokuja. So why bother? Why go through all this? Kwa nini? Ar-Rasul akasema, akajibu swali hili, ikiwa Allah amenisamehe, mimi nina sababu nyingine kwa nini naamka usiku. Kweli nishafutiwa madhambi, but I have one good reason why I wake up. Qala sallallahu alayhi wasallam, afala uhibbu an akuna abdan shakura, kwani we hupende mimi niwe katika mja ambao naomshukuru Mwenyezi Mungu? Allah has been good to me. Allah amenifanyia mengi, sijui nimshukuru vipi, sijui nianzie wapi. Nikaonelea niamke swala za usiku ili nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo another reason we get out of this is katika njia ya kumshukuru Allah, kuna khairi ulitaka Allah akakupa, kuna shida ulikuwa nayo Allah akakuondoshea. Hujui uanze wapi kumshukuru Allah. Amekufariji, amekuondoshea shida, amekufurahisha, ukasema how do I thank Allah? Qiyamul layl is the answer. Amka swala za usiku. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema sababu ya mimi kuinuka na kuswali, afala, kwani wewe mke wangu Aisha, afala uhibbu an akuna abdan shakura, kwani hutaki mimi niwe katika wale ambao wanaoswali usiku? Bali saa zingine Ar-Rasul akiswali usiku alikuwa akilia akilia akilia, kama ilivyokuja katika hadithi ya Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, akhrajahu at-Tahawi fi al-Imam at-Tahawi ndo alieleza katika Sharh al-Mushkil al-Athar ya Imam at-Tahawi. Hadithi ya Aisha radhiyallahu anha asema alikujiwa na Ubaid ibn Umair. Ubaid ibn Umair ni kijana mdogo ambaye hakuwahi kumwona Mtume. Hasa aliwahi kukutana na Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, akawa akija kwa Mtume sallallahu alaihi, akija kwa Umm al-Mu'minin akimwambia nieleze juu ya Mtume, nieleze juu ya Mtume, nieleze juu ya Mtume. Aisha radhiyallahu anha akaulizwa, akhbirna bi'ajabi shay'in ra'aytahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ambaye ulikuwa na Mtume Muhammad, tell me the most amazing thing umeona, kitu gani ambacho kilikustaajabisha mno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fasakatat, akanyamaza, akafikiria. Thumma qalat, akamwambia lamma kana laylatan min al-layali, nakumbuka usiku moja ar-Rasul alikuwa nyumbani kwangu. Qala ya Aisha, akiwa mimi nimelala pamoja naye, akaniambia ya Aisha, dharini ataabadu laylata li rabbi, niache Aisha, wacha leo ni mwabudu Mola wangu, leo nataka kusimamisha ibada. Qultu, Aisha akamwambia, wallahi inni la uhibbu qurbaka wa uhibbu ma sarrak ya Rasul Allah, mimi napenda niwe karibu na wewe na pia napenda kile kinachokufurahisha. Ikiwa kuswali na kufurahisha, basi na mimi pia nafurahi, japokuwa sitaki utoke chini yangu, nenda kaswali. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akainuka, asema Aisha qalat faqama fatatahhara thumma qama yusalli, akatawadha akaanza kuswali. Falam yazal yabki hatta balla hijra, akawa Rasul sallallahu alayhi wasallam aswali mpaka atokwa na machozi na yualia akilia mpaka madevu yakawa yametota kwa sababu ya machozi yake, mpaka katika kifua, nguo, mpaka katika mapaja. Akarudia, falam yazal yabki hatta balla lihyatahu thumma baka thumma baka falam yazal yabki hatta balla al-ard, akalia Mtume wa Mwenyezi Mungu mpaka ile machozi ikafika katika ardhi, ikatoka kutoka mashavu mpaka katika madevu mpaka katika kifua mpaka katika mapaja, machozi ya Mtume yakatiririka mpaka katika ardhi pale aliposimama. Asema falam yazal yabki hatta bala al-ard, mpaka ile ardhi aliyosimama yakatoto, tafikiri ni mtu amemwagia maji pale ama mtu amekojoa. Katika hali kama hiyo, fajaa Bilal, Bilal akaja.
Yuudhinuhu bisalah, akamwambia imefika wakati wa swala. Falamma raahu yabki, alipomwona arrasul yalia, qala ya Rasul Allah, akamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, lima tabki, kwa nini walia na waswali swala za usiku hivi? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhar, na Allah amekusamehe madhambi yako yote yaliyopita na yanayokuja. Ar-Rasul akajibu swali moja, akamwambia ya Bilal, afala akunu abdan shakura, hutaki mimi niwe mja ninayemshukuru Allah? Mengi Allah amenifanyia, mengi Allah amenitatulia, haja Allah amenitimizia, balaa Allah ameniondoshea, madhambi Allah amenisamehe, sijui nianze wapi nimshukuru Allah. Kinachoniliza ni kwamba Allah has been good to me, Allah has been kind to me. Na huyu ni nani anayesema hivi? Ni mtume ambaye ameleleka katika uyatima. Ni mtume ambaye alipokuja duniani babake alikuwa shakufa. He came to this world as an orphan. Ni mtume ambaye alipofika miaka 6 mamake akafa. Ni mtume ambaye alipofika miaka 9 babu yake akafa. Ni mtume ambaye alileleka katika umaskini na ufakiri mpaka ar-Rasul hajabalighi yazunguka Maka akiwachungia wenyeji wa Maka mbuzi ili apate pesa apate chakula. Ni mtume ambaye aliyempoteza mke wake. Ni mtume ambaye watoto wake wote walikufa kabla yake. Amewazika all his children except one. Amemzika Zainab, amemzika Ruqayya, amemzika Umm Kulthum, amemzika Ibrahim, amemzika Abdullah Tahir, amemzika Al-Qasim, aliyobakia ni Fatima peke yake. All his children amewazika. Hasa asema Allah has been good to me, I don't know where to start. Ni mtume ambaye the most amazing thing, yuaenda nyumbani kwa mke wake yabisha, ametoka fajr msikitini, auliza kuna kitu ya kula? Mke wake anamwambia Rasulullah, Aisha, leo sina kitu, wacha niende kwa Hafsa, kuna kitu ya kula? Asema sina kitu. Aenda kwa Safia, all his wives. Rasul akipita nyumba hakuna chakula, he said, basi leo wacha mimi nitafunga. Ni mtume ambaye 3 months inapita nyumbani kwake moto haijawashwa, ni maji na tende. Kisha Rasul asema mimi Allah amenifanyia mengi, wacha nimshukuru. Wewe umekaa njaa siku ngapi? Umepitia aliyepitia Rasul? Tuweni ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.